Siku ya juzi klabu ya Yanga imemtangaza Haya kama mdhamini wao mkuu kuelekea mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe miongoni mwa kanuni za CAF kuhusiana na masuala ya masoko, hawaruhusu mdhamini ambaye anajihusisha na betting, kwa maana ya michezo ya kubashiri. Hiyo ni kutokana na CAF kuwa na udhamini wa kampuni ambayo anajihusisha na masuala ya betting. SportPesa kwa taarifa hiyo akapoteza haki ya kuwa kifuani mwa Young Africans. Kutokana na mwanya huo, Yanga wakaweza kufanya taratibu za kumtangaza mdhamini Haya kuelekea katika mashindano hayo ili kuweza kumpa nafasi ya kujitangaza zaidi kwa kile ambacho anakifanya. Sasa mara baada ya tukio hilo na Yanga wakazindua jezi mpya kuelekea mashindano hayo hatua ya makundi wakiwa kwenye kombe la shirikisho. SportPesa siku ya leo wameweza kuja na taarifa kwa umma juu ya kile ambacho Yanga wamekifanya na wameonyesha kuwa wamesikitishwa. Imeandikwa, SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans Sports Club kwa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake wa umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga Sports Club kwa miaka ya soka 2022 mpaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF lilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana ilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutokana na CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa. Hiyo ndio taarifa ambayo inatoka SportPesa juu ya hiki ambacho Yanga wamekifanya mara baada ya kuingia mkataba ni kampuni ya masuala ya kielektronic.